Mtazamaji, hapa ni mkoani Katavi, eneo ambalo kuna bandari ya Karema. Leo tuzungumze kidogo kuhusiana na bandari hii ya Karema. Bandari ya Karema ni miongoni mwa bandari kuu ya kisasa katika ukanda wa maziwa makuu nchini, iliyopo katika mwambao wa ziwa Tanganyika, wilaya ya Nkasi, mkoani Katavi, ikiwa na umbali wa kilomita 120 kutoka mji wa Mpanda mkoani humu na kilomita 110 kutoka barabara kuu ya Mpanda Kigoma, ambayo imejengwa kisasa kulinganisha na bandari nyingine za mwambao wa ziwa hilo. Bandari hii ni miongoni mwa bandari 17 za ziwa Tanganyika na ina ukubwa wa eneo la heka 66 kwa jumla, ikiwa na miundombinu ya kisasa kulinganisha na bandari nyingine za ziwa Tanganyika, na ndiyo bandari pekee iliyo jirani zaidi na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa umbali wa kilomita 298, na bandari nyingine ya Karemii ambayo iko umbali wa kilomita 338 ambayo ni bandari maarufu ya nchi hiyo. Bandari ya Karema ni miongoni mwa miradi ya kimkakati iliyotekelezwa na serikali yenye lengo la kufungua lango la kibiashara kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Tanzania, lengo likiwa ni kupunguza utegemezi wa kulifikia soko kubwa la DRC kupitia nchi ya Zambia. Mradi wa ujenzi wa uendelezaji wa bandari ya Karema ni miongoni mwa miradi ya kimkakati iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujenzi wa bandari ya Karema ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015 2020 na 2020 hadi 2025, ibara ya 58 kifungo C. Aidha, ni utekelezaji pia wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021 hadi 2022 hadi 2025 2026. Pamoja na mambo mengine, umeainisha kwamba ujenzi wa bandari hii ni muhimu ili kufungua lango la biashara kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania, na hivyo kupunguza utegemezi wa kulifikia soko kubwa la DRC kupitia nchi nyingine, yani Zambia. Kupitia bandari hii, serikali imelenga kuwezesha wadau mbalimbali katika mnyororo wa biashara kunufaika na fursa za masoko ya bidhaa mbalimbali katika masoko ya nchi jirani na kuweka mazingira wezeshi kwa lengo la kuimarisha biashara na taifa linufaike kikamilifu na masoko hayo. Mradi wa ujenzi wa bandari ya Karema umehusisha ujenzi wa miundombinu katika kazi za ujenzi wa kudhibiti mawimbi, ujenzi wa maegesho ya meli, ujenzi wa eneo la kuhudumia meli na ujenzi wa jengo la abiria. Aidha, mradi huu pia umehusisha ujenzi wa ofisi za wadau wa bandari, ujenzi wa ghala la kuhifadhia mizigo, ujenzi wa uzio yani security fence, ujenzi wa yadi ya kuhifadhia mizigo mchanganyiko pamoja na makasha, pamoja na ujenzi wa miundombinu ya maji, umeme, usalama pamoja na tehama. Utekelezaji wa bandari umehusisha ujenzi wa maegesho ya meli yenye urefu wa mita 150 na kina kisichopungua mita 4.5 ambacho ni mahususi kwa ajili ya kupokea meli zenye urefu hadi wa kufikia mita 75, upana wa mita 15 na kina cha mita 3.5. Pia ujenzi wa yadi yenye uwezo wa kuhifadhia makasha 1500 kwa wakati mmoja yakipangwa mawili kwenda juu, na ujenzi wa jengo la abiria Ghala la kuhifadhia mizigo lenye mita za mraba 2000 na eneo la wazi la kuhifadhia mizigo, yani open storage area, lenye ukubwa wa mita za mraba 22,500 kwa ajili ya mizigo mchanganyiko pamoja na makasha. Bandari ya Karema imejengwa katika eneo mahususi la kimkakati kwa ajili ya kukuza biashara baina ya Tanzania na nchi jirani za Kongo, Burundi na Zambia, lakini lengo kuu hasa ni kuendeleza ushirikiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo. Bandari ya Karema ilianza kazi rasmi Septemba mosi 2022. Uwekezaji katika bandari hii, serikali imetumia kiasi cha shilingi bilioni 47.97 ili kusogeza huduma karibu na wananchi na kuleta tija katika maendeleo. Hii ni ripoti ya Bi Mkubwa Tanzania.